Mwigizaji mrembo kutoka Tanzania Wema Sepetu ameonyeshwa kutoridhishwa na kauli zinazotolewa na watangazaji wa kipindi cha The Switch kinachorushwa na Wasafi FM. Wema amesema kuwa maelezo yaliyotolewa hewani yalikuwa ni ya uongo na amewataka watangazaji hao kuacha kabisa kumzungumzia katika kipindi hicho. Suala hilo lilianza baada ya kipindi hicho kufungua na wimbo wa Diamond Nataka Kulewa aliotoa miaka michache iliyopita, ambapo watangazaji walidai kuwa wimbo huo ulimhusu Wema Sepetu. Baadaye mtangazaji Mchaga OG alieleza madai ya kuwa Diamond Platnumz aliwahi kumfumania Wema Sepetu akiwa na Yusufu Mlela ambaye anafahamika kwa jina la Mlela. Hao wote ni waigizaji. Hapa namzungumzia mwigizaji Yusuf Mlela. Aliwafumania wakiwa kitandani, Wema Sepetu akiwa kwenye kifua cha Yusufu Mlela kipindi hicho walichokuwa kwenye mahusiano. Yaani mahusiano ni ya Diamond Platnumz pamoja na Wema na sio mahusiano ya Wema pamoja na Yusufu Mlela. Alimkuta Yusufu Mlela akiwa kwenye hali hiyo na Wema Sepetu. Aidha, Mchaga alieleza kwa kusisimua madai mengine kuhusu historia ya mahusiano ya Wema na Diamond Platnumz, akidai kuwa matukio hayo ndiyo yalipelekea kuvunjika kwa penzi lao. Kutokana na hilo, Wema Sepetu amewalaumu si tu Wasafi FM bali vyombo vya habari kwa ujumla, kusisitiza kuwa taarifa hizo sio za kweli na zinamchafua yeye kila siku. Sasa kwenye kile ambacho amekiandika kwenye posti yake huko Snapchat, Wema Sepetu ameandika kwamba media za siku hizi zimekuwa za kiwaki sana, mnakosa mpaka stori za maana za kuongea, mnaanza kuongelea udeshi, kashfa, hamna uhakika, mnabwajabwaja na uongo. Mmetumwa nini? Nimeshasema nitoe kwenye vinywa vyenu. Why don't you get into your big heads? Kwamba kwa nini kiwaingie kwenye vichwa vyenu vikubwa? Akacheka kidogo, akaendelea kwa kusema, oya, niacheni mimi, sipendi kuongelea upuuzi, sitaki mnione nimekaa kimya mkaona kama mimi ni fala. Sizimii hata kwenye hiyo media yenu, sijawahi kushiriki kwa lolote. Why drag me in your bullshit? Kwa nini mnaniingiza kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu? Sijawahi hata kuhitaji mwendo kutoka kwenye media yoyote na sitowahi kuhitaji pia. Sasa endeleeni kuniongelea upuuzi wenu, tufikishane pabaya. Sipendi udeshi na mimi ebo, msinione mtu kakaa zake kimya mkaona kama ni choko. Oya, leave me the dash alone. So ametumia lugha fulani kali kwenye kile kinachoonyesha kutoridhishwa na kile ambacho kimezungumzwa kwenye kipindi cha Wasafi FM The Switch, walichozungumza kuhusiana na ngoma ya Nataka Kulewa kwamba ilimhusu Wema Sepetu moja kwa moja. Sasa msikilize Mchaga pamoja na Amigeli wakiwa wanazungumza wakati wamefungua kipindi, walipomzungumzia namna ambavyo Wema Sepetu alimsaliti Diamond Platnumz. Sasa unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment kutuambia, je, kwa upande wako unaona vipi hili swala kwamba wanazidi kumdhalilisha Wema Sepetu kila siku au ni kazi yao ya media ni lazima waongee?
Miaka 11 imepita tangu Nataka Kulewa itoke ya kwake Diamond Platnumz, and of course ukizungumzia hit songs ambazo zinaishi mpaka leo, huwezi kuacha Nataka Kulewa. Mashairi yake tu yamesimama, yamenyoka.
Kabisa.
Kama utakuwa unakumbuka dada, by then yani Diamond Wema, Diamond
Yeah. Yo.
Woo!
Wema, yani ndugu yangu,
Ikavishwa pete nadhani by that time. Mambo ya club yale.
akawa kwenye birthday ile,
Maisha kabisa.
Mama akawa siitambui.
Maisha Club Masaki at that time.
unaelewa sasa. Umeelewa sasa kipindi hicho Gen Z hamwezi kuelewa,
Ah, hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
au sio?
Of course, hii ngoma ilitokana na, of course Diamond alimwimbia Wema.
Oh.
Hii ngoma ilikuwa special kwa Wema Sepetu.
Nataka kulewa.
Nataka Kulewa, na hii ilikuwa ni baada ya Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu.
Kwamba hiyo mstari unaosema kwamba
Mimi mwenzako nikamvisha na pete kwa kumoa,
kukata vilimi.
Mi kwa mapenzi
kukata vile mi kwa
Kumbe mwenzangu na
maskini
mapenzi maskini.
mimi, afu kumbe mwenzangu na mimi.
Kumbe mwenzangu na mimi ni bure tu najisumbua, walikuwa kama 20.
Mkuu walikuwa kama 20.
Sio mabuzi vingasi na wengine anawaonga. At that time ndio kuna stories kwamba Wema Alikuwa anatembea na Mira kwenye ving'asi sasa.
anawahonga.
Unamkumbuka Mira? Mira unamkumbuka Mira?
Of course, Yeah.
Unamkumbuka Mira? Kulikuwa kuna hizo story.
Alikuwa msanii wa Endless Fame.
Alikuwa msanii wa Wema. Yes, tuko vizuri, unakumbuka yani.
By that time.
Ah, tumepitia mengi kama
Si umeelewa, eh?
Tumepitia mengi.
Ikasemekana Petimani wa kuache.
Kama tasnia niseme.
Hasa ambalo kubwa zaidi ambalo ndo lilikuja kutokea, ambalo ndo unaambiwa ili bwana lilimuumiza sana Diamond kupelekea kuandika hii ngoma. Kuna siku alikuwa anawasiliana na Wema Sepetu. Au sio bwana, eh? Na Wema Sepetu at that time ndo yuko location ameenda kushuti movie.
Mtangazaji anatusimulia.
Umeelewa, eh? Ehe, kwenye hoteli moja sitoitaja jina. Basi mchizi akawasha gari, sinaenda kumtembelea baby yuko location.
Anashoot.
Kufika pale location bwana, walinzi wa pale wakamzuia. Hauwezi kuingia huko. Vipi siwezi kuingia vipi? Mimi nimekuja hapa kuna mpenzi wangu anashuti. Si umeelewa? Hapo huwezi kuingia. Purukushani purukushani, mwisho wa siku akamwambia basi poa. Kuingia akaenda mpaka room. Rooms ndo hiyo. Wema Sepetu upo kwenye kifua cha Yusufu Mlela.
Wey!
Jamani, jamani, Mchaga.
Nakupa hiyo.
Mchaga.
Mchaga.
Ndio hapo yani.
Ila Mchaga hizi story
Ikawa
Umezipata wapi hizi story?
umepata wapi? Wewe ulikuwa hujazaliwa ujue kipindi
Za ndani.
Sasa Mchaga hizi story umezipata wapi?
Sasa una watu vyanzo.
Ai,
Vyanzo.
Na hizo story walishawahi kuzungumza? Walishawahi kuzungumza?
Kuzungumza?
Wenyewe.
Ah, hizi nakupa vyanzo. Hizi nakupa vyanzo.
Hebu ngoja
Back in the days hiyo.
Eti back in the days.
Zilizungumziwa zamani.
Mchaga tulia kwanza tujikumbushe hapa kwa yule ambaye amesahau.
Mnaona muone? Ah, mimi siwezi kuamini kwa uone.
Watu wanasema sana, wanaongea sana.
Ehe. Waelezee Bashir. Waelezee Bashir.
Nataka unisaidie kuongea.
Nasema hivi, Diamond anasema wamezungumza sana, wameongea sana juu yake yeye na Wema. Lakini huu ni wakati wa yeye sasa kukaa wazi na kusema kwa huyu mtoto wa kwake moja kwa moja. Kama angekuwepo Diamond, angekuwepo nani hapa leo Barnaba angesema hivi, milele daima.